Wa wanachama waliohudhuria hafla hii. Hafla hii sisi tulivyoiandaa ilikuwa ni hafla ndogo tu ya tawi, lakini moja kwa moja kwa jinsi ambavyo watu wamekuwa na mapenzi na chama hiki imebadilika kuwa hafla ya kata. Hapa tulipo tuna viongozi wa kata nzima, matawi yote yetu yote manne na mashina mbalimbali ya wakereketwa wote wako hapa. Hebu tujipigie makofi kwa ajili ya hilo. Kwa sababu ya mapenzi hayo ya chama tumefanikiwa kupata hata viongozi ambao hatukuwatarajia. Hebu tuwapigie na wao makofi kwa kweli. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda niseme tu kwamba tunakwenda katika nafasi ya utambulisho ambapo tutakwenda kumpa katibu wetu wa tawi, atakwenda kutambulisha kwa nafasi yake, lakini pia atakwenda kumkaribisha katibu wa kata ili aweze kutambulisha ngazi ya kata. Lakini naomba niseme kwa kifupi kwamba leo hii tunafanya mkutano wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa kufunga mwaka. Ndio maana tuko mahali hapa. Katika katiba ya chama chetu cha Mapinduzi, ukiangalia ibara ya 30 fasihi ndogo ya kwanza, ya pili na ya tatu, kwa sababu ibara hiyo ina fasihi karibu sita, lakini fasihi ya kwanza, ya pili na ya tatu inaelezea umuhimu na nini maana ya kufanya mkutano kama huu ambao tunakwenda kuufanya leo. Kwa hiyo tunafanya mkutano mkuu wa tawi wa wanachama wote. CCM hoye! Kutakuwa na mambo ambayo yataendelea mahali hapa ya kusherehesha mkutano huu na kuufanya mkutano huu uwe bora zaidi. Kwa hiyo karibuni wote na tushirikiane mpaka mwisho wa hafla hii. CCM hoye! Kwa hiyo basi, kwa wakati huu nisichukue muda sana, niseme kwamba rasmi tumeufungua mkutano wetu sasa na tunaendelea na ratiba kama ilivyo. Karibu sana katibu kwa ajili ya utambulisho. Asante.
CCM hoye!
Hoi!
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Basi kwa nafasi hii njema kabisa kubwa, awali yoyote nimkaribishe dada yangu pale Ana Shinini, naomba usogee huku mbele. Karibu sana, wewe ni mtu muhimu sana katika mkutano huu wetu wa CCM. Karibu sana. Hicho kiti, naomba na hicho kiti kije huku mbele. CCM oye!
Oye!
Basi nichukue nafasi hii kubwa sana kuwatambulisha viongozi wa matawi. Tuna matawi manne. Sasa nianze kuwasimamisha viongozi wa tawi la Lalaitunya. Mtasimama kwa pamoja, mtasalimia.
CCM.
Asante sana. Niwakaribishe viongozi wa tawi la Emboret pale madukani. Karibuni sana. Sawa kabisa. Niwakaribishe viongozi wa tawi la Nyorit kama mko hapa mmefika, kuanzia jumuiya zote, karibuni sana. Mwenyekiti wa vijana, sioni viongozi wako, vipi ya kuzungumza kuhusu hili? Okay, tuendelee. Niwakaribishe viongozi wa tawi. Mimi ni mmojawapo kiongozi wa tawi hili kama katibu. Sasa nimsimamishe mwenyekiti wangu na jumuiya zake zote aweze kutusalimia. Karibuni. Asante sana. Sasa nichukue nafasi hii kubwa kumkaribisha katibu kata. Utatutambulisha viongozi wako wa kata wote ili tuweze pia kuwafahamu. Karibu sana kiongozi.
CCM hoye! CCM hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Asanteni sana. Naenda kuwatambulisha viongozi wa kata hii ya Emboret. Naanza na viongozi wa kata ikiongozana, naomba viongozi wa kata, naomba wapunge mkono. Karibuni. Na naenda kutambulisha Mheshimiwa Peter Toima atusalimie.
Hoye. Naenda kuwatambulisha, natambulisha mjumbe wa mkutano mkuu wa halmashauri ya wilaya Simanjiro, naomba simame. CCM hoye. Penda kumrudishia mwenyekiti wa tawi Mike, naye aendelee na zoezi hili. CCM hoye. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
CCM hoye! Asante sana katibu. Basi
Wastaafu wote walio
nichukue nafasi hii kubwa sana kuwasimamisha viongozi wastaafu wa Chama cha Mapinduzi tawi na wengine wapo kama.